Kuna sababu nyingi zinazowafanya warokore na Wakristo wengi na pia wanaoenda makanisani kushindwa kuendelea na maisha ya wokovu. Na moja ya sababu kuu ambayo inawafanya warokore hawa, moja ya sababu kuu inayowafanya Wakristo hawa, na moja ya sababu kuu inayowafanya waenda makanisani hawa kushindwa kuendelea na maisha ya wokovu ni kuangalia na kuona yale mambo ambayo yanaonekana kwa macho ya damu na nyama, yale ambayo wanaweza kuyagusa, yale ambayo wakiangalia wanayaona. Na ndio sababu kuu inayowafanya siku hizi tulizo nazo ukute wanahangaika, wanakimbia, wanatangatanga, waende kwa manabii au kwa mtume fulani, atoke kwenye dini fulani aingie kwenye dini fulani. Kwa hiyo unakuta ni watu wa mateso na mahangaiko ambayo hayaishi. Ni kwa sababu wao wanatazama, wanaona yale ya kimwili na wanahubiriwa kwamba katika kutoa au utoaji wao kwamba ndo Mungu atawabariki, kwamba ukitoa vingi Mungu anakubariki kwa vingi, ukitoa kwa uchache Mungu atakubariki vivyo hivyo. Sasa mpendwa, nataka nikwambie wazi kwamba kile ambacho Mungu anataka kutoka kwako sio hayo matoleo. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba Mungu yeye anachotaka kutoka kwako, na hiki ndicho kilichomleta Bwana wetu Yesu Kristo, ni wewe mwenyewe kwanza kujitoa, wewe binafsi, toa maisha yako, mkabidhi Yesu maisha yako, badala ya kuwa unakimbia kwa watu ili wakufanyie yanayoonekana kwa macho. Yaani wanakwambia maneno ambayo ni yamejaa utupu ndani yake kwamba naona wewe utakuwa mtu mkubwa, utakuwa waziri mkuu wa Kenya, utakuwa waziri mkuu wa Somalia, utakuwa waziri mkuu wa Tanzania, utakuwa waziri mkuu wa Rwanda, utakuja kuwa rais. Mambo kama haya, utakuwa mfanya biashara mkubwa utakayemiliki dunia yote. Mpendwa, hapa ndipo wengi wenu mnapotea, maana mnataka kusikia haya ya kimwili, mambo ya kimwili, yani yale ambayo yanaonekana kwa macho, na hapa ndo mnapotea wengi sana. Makanisa mengi ya leo yamekuwa ndo sababu ya Wakristo wengi, warokore wengi wanaoingia ndani ya makanisa hayo kufa kiroho. Yani ni watu waliokufa kiroho. Kimwili wako vizuri sana, maana si wanafundishwa kutoa. Kwa hiyo wanatoa na wachungaji wengi, watumishi wengi, maaskofu wengi siku hizi tulizo nazo wanawaaminisha katika utoaji wenu kwamba ndo baraka zenu zinatoka huko. Pendwa, mimi nataka nikwambie siku ya leo, wewe Mkristo, acha kushindwa safari ya kwenda mbinguni, acha kushindwa kuishi au kuendelea katika maisha ya kiroho kwa kuangalia haya yanayoonekana kwa macho ya damu na nyama. Wewe ona yale yasiyoonekana, pale ndipo kuna ushindi wako mpendwa. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, popote pale ulipo na unapotutegea sikio katika siku ya leo. Mpendwa, ninakushukuru sana kuweza kuungana nasi katika siku ya leo. Ni kwa neema pekee ya Yesu Kristo mimi na wewe bado tuna pumzi hii. Uhai tulionao ni kwa neema yake Mungu pekee. Si kwamba mimi na wewe tu wazuri, si kwa kuwa mimi na wewe tumetenda jambo jema au jambo bora zaidi ya wale ambao hawapo kwa saa hii na dakika hii. Mpendwa, ni neema pekee. Kwa hiyo ni vema tumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutuwezesha kuwa hai mpaka siku na saa kama hii ya leo. Si kwa sababu toa sadaka mpendwa, sio kwa sababu ninahubiri, sio kwa sababu wewe unaimba, sio kwa sababu wewe ni mchungaji, sio kwa sababu wewe ni mtoaji mkubwa. Hapana mpendwa, yaani hii ndio siri pekee ya Mungu ambapo yani wewe na mimi hatuwezi hata kuelewa kwa nini tuko hai, lakini ambacho tunajua wazi tu ni neema yake, upendo wake wa pekee. Sio kwamba wale wengine hakuwapenda ambao wameshatangulia, ni siri ambayo Mungu mwenyewe anajua. Lakini mimi siku ya leo nakwambia, Mungu anakupa nafasi hii kwamba utengeneze maisha yako. Mpendwa, unaposikia ujumbe huu unapokufikia, usikomaze moyo na roho yako. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, sisi tunao kutumikia wewe, tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Na habari njema nilionayo kwako siku ya leo mpendwa, inasema hivi: sababu kuu ya Mkristo kukataa kushindwa. Sababu kuu ambayo wewe kama Mkristo, ninapoongelea Mkristo mpendwa, maana watu wengi wana tafsiri nyingi tu, labda wamesoma definition somewhere, kwa hiyo wanatafsiri wao walivyojifunza. Lakini kiuhalisia mpendwa, tunaposema Mkristo ni kama vile tunavyosema Mkenya au Marekani. Ni mtu mwenye uhalali, yaani mtu ambaye ana vitu vyote ambavyo vinamfanya awe ni Mkenya au Marekani au Mtanzania. Maana wewe hauwezi kuwa yani haukidhi vigezo hivi alafu nataka tukuite wewe ni Mtanzania. Hapana mpendwa, utaondolewa ndani ya nchi, utatupwa nje ya nchi, utafukuzwa kutoka kwenye taifa lile. Na ndivyo ilivyo. Kama wewe ni Mkristo, lazima uwe ndani ya Yesu. Hii ya kujidanganya wapendwa, kwa kuwa unatoa sadaka, kwa kuwa unaimba ni maraya, kwa kuwa au unahubiri wewe ni shetani, ni mchawi, ni mgomvi, ni mzinzi wa kupindukia. Eti simply kwa kuwa unaimba, unaingia ndani ya kanisa, jengo waliojenga wanadamu, wewe sio Mkristo, wewe ni mpagani ambaye umevaa sura ya Ukristo. Na hicho ndio kifo cha watu wengi. Yaani yeye anaona kwa kuwa ninaenda kanisani Jumapili, mchungaji ananifahamu, askofu mkuu nilishampelekea kasadaka au kazawadi, ananifahamu, alishawahi kuniona, nimewahi kuongea na askofu, nitakuwa ni Mkristo wa kupindukia. Labda wewe ni Mkristo unayeumwa kipindupindu wewe. Hawa Kristo kama hawa ni feki, wanaenda kwa shetani, kwa shetani. Mpendwa, sasa kwa Wakristo ambao kwa Mkristo ambaye ni wa kweli, Mkristo wa kweli ni yule aliyekufa na Yesu, aliyesulubiwa na Yesu, akafa na akafufuka, anaishi ndani ya Yesu Kristo. Maisha unayoyaishi sio maisha ya kanisani. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mpendwa, ni huzuni unapoangalia, unapochunguza maisha ya Wakristo wengi hawa wanaoenda kanisani. Naamini mpendwa, utakubaliana nami 100% kwa dunia ya leo, kwa dunia ya sasa, dunia tulio nayo, watu wanawaamini sana wachungaji wao, mitume wao, manabii wao, au wainjilisti wao, maaskofu zao, labda tuseme na Papa Francis. Wanaamini watu hawa hata na wanawafuata watu hawa zaidi ya vile wanavyomwamini Yesu Kristo. Yaani yule mtu akiongea wao wanadhani kwamba ni Mungu, hata akifanya mambo ambayo ni agiza mifumo ya kibinadamu, wanaona kwamba bado yuko sahihi. Ni watu wengi ambao wanaonekana wanamtumikia Mungu, lakini ukiangalia mifumo na taratibu za utumishi wao ni za kidunia. Aidha wanafuatisha mambo ya wazungu. Angalia kwa mfano mifumo ya masadaka. Wazungu wameweka masadaka Kwamba unatoa, wanaweka na bahasha. Angalia mataifa yote kama ya Afrika, makanisa mengi wameweka mifumo hiyo hiyo, watu wanaenda na vibahasha. Kwa nini watumishi, wachungaji, kwa nini mnafuatilia utoaji wa watu? Yaani hii inanionyesha wazi kwamba hawa watu wanajali sana matoleo yenu kuliko maisha yenu ya kiroho na ukuaji wenu wa kiroho. Wapendwa, mtaokoka lini? Mbingu sio ya sadaka, mbingu sio ya kanisani pale unapoingia mpendwa. Mbingu ni ya watakatifu, na ndio maana mpendwa nakwambia siku ya leo kwamba mkombozi wetu ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufia msalabani, aliyesulubiwa msalabani, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Huyu ndiye pekee aliye na uzima kwa ajili yako, aliye na uzima wa milele, aliye na mbingu ni Yesu. Hawa wengine ni wanadamu, wanakuongoza katika wanadamu. Sasa Wakristo wengi siku tulizo nazo wameshindwa na safari ya kuendelea mbele. Wameona maisha ni magumu. Unajua mpendwa, kitu ambacho kinakatisha tamaa maisha ya Wakristo wengi ni kwamba kwa Yesu ndani ya makanisa pale, kwa mitume wao kule, kwa manabii zao, kwa maaskofu zao, kumekuwa ni shida. Yaani watu, neno la Mungu linasema kwamba njooni ninyi nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi, mtue kwangu, niwape ya kwangu ambayo ni myepesi sana, ambapo hautasikia chochote. Sasa makanisani imekuwa ni tofauti. Watu yani walipokuwa duniani it looks like palikuwa na ahueni, kulikuwa na uafadhali kidogo huko. Wameingia kanisani, michango, masadaka, yani vikumi ndio mambo yanayohubiriwa tu, kwamba ndio kigezo namba moja cha Mkristo. Mpendwa, mimi nataka nikwambie wazi, nasema hili na nasema wazi, na kama umesoma theolojia, kama wewe una proof na evidence katika maandiko matakatifu, utakuja uniambie. Nasema wazi kwamba hakuna yeyote atakaye ingia mbinguni kwa matoleo. Na ninarudia wazi, hakuna mwanadamu yeyote atakaye ingia mbinguni kwa sababu ya matoleo yake. Uwe umejenga makanisa mengi, umejitolea, kigezo ni hiki kimoja tu mpendwa. Yaani wewe kuingia pale mbinguni ni utakatifu, hakuna dhambi. Je, umesulubiwa na Yesu? Unaishi maisha matakatifu? Maana mpendwa, ujumbe wa leo unakufikia kutoka Mkombozi Ministry na Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Ni sauti ya mtu aliye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti na kusema, iweni watakatifu na iweni nuru wapendwa, maana nuru na giza havichangamani. Mpendwa, katika dunia ya leo tunaishi katika dunia ambayo imeoza. Watu wengi ninyi mnaoza na kipindi mnaenda makanisani, mnakata tamaa kipindi ninyi ni waende makanisani. Kwa nini? Kwa sababu mnaangalia yanayoonekana. Yaani mimi nimeomba muda mrefu sipati mume. Yaani mimi nimeomba muda mrefu Mungu hanijibu.
Mimi nimeomba muda mrefu nipate uwanja, nijenge nyumba nzuri, lakini mpaka sasa hamna mafanikio yoyote. Mimi nimeomba kwa muda mrefu ili kwamba Mungu anitendee moja. Nimeomba muda mrefu Mungu anifanyie mbili, anifanyie tatu. Pendwa, Mungu sio mwanadamu kwamba utaenda umdanganye tu hivi hivi kirahisi rahisi. Maana wengi wenu ndio mnadhani inawezekana kumdanganya Yesu Kristo. Sasa yeye anachunguza moyo. Je, unamaanisha au you are faking around? Pendwa, unamaanisha unapoomba au unataka ukibarikiwa tunatoa, yaani ukishatoboa kwenye maisha unaondoka, na hapa utafanikiwa, mtakata tamaa. Wengine mmekata tamaa kwa sababu maisha ni magumu, ni magumu, ni magumu, ni magumu, maisha ni magumu, ni magumu kweli kweli kweli, mpaka unajiangalia unasema, mpaka yani watu wanaanza kusimanga, wanakuuliza hivi, wewe kweli umeokoka wewe au wewe ni mtenda dhambi? Maana Wakristo wengi katika dunia hii wameaminishwa kwamba ukiokoka it is all about utajiri, pesa, mafanikio, hakuna magonjwa, yani wewe ni yani maisha ya kuchekacheka, furaha na amani, hakuna majaribu. Wengi wameaminishwa hivyo. Sasa kwa kuwa wameaminishwa hivi, Mkristo ambaye anaishi maisha ya taabu sana, hata kanisani kwake wanamuona kwamba huyu sio wa kuaminika sana, wala sio wa kumpa kipaumbele katika mambo ya utumishi. Na ndio maana Wakristo wa kweli kweli siku tulizo nazo ni wale ambao ni choka mbaya, na wao wengine au wengi wao wameamini tu kumwamini Mungu au Yesu Kristo akumkabidhi maisha yao, simply because maisha wanaona yamebana kweli, wanaona kutoboa haiwezekani, wanaona kwamba hapa lazima Yesu Kristo mwenyewe a intervene, aingilie maisha yao. Pengine kama sio hivyo, wanaona kwamba hawawezi kutoboa kwenye maisha, na ndio maana wengi na wengi huwa wanaokoka kwa njia hizi. Anaona ameenda kwa waganga wa kienyeji, amefanyaje, yote ya dunia amejaribu, anasema ngoja labda nikajaribu na kwa Yesu. Yaani umeokoka kwa kusema hivi, ngoja labda nikajaribu kwa Yesu, huenda nitafanikiwa. Mpendwa, nataka nikwambie wazi, kama wewe wokovu wako ni wa namna hii, lazima utashindwa safari hii, safari hii. Maana hata mapito kidogo kwenye maisha yako, shida kidogo kwenye maisha yako, utakata tamaa, utashindwa, utasema haya ya Kikristo mimi naacha, kwa heri ya kuonana, mimi sipo tena hapa. Na hapa ndo wengi wenu mnashindwa, wengi wenu mnashindwa wapendwa, katika safari hii, simply because mnataka ayo yote ya kidunia, na hiki ndio kimekuwa na kifo cha wengi. Hajafanikiwa kwenye haya ya dunia, anaona labda siko sehemu sahihi, maybe I should be looking for somewhere else, niko mahali sipo sahihi. Na ndio maana walokole wa leo usishangae kwa manabii, kwa mitume, makanisa ya maji na upako, wachungaji wanaohubiri utoaji tu, na dhambi mmemwachia nani? Watumishi, watumishi, dhambi mmemwachia nani? Maana Yesu Kristo alikuja ili kwamba wanadamu wote tusulubiwe pamoja naye, yaani tutoke katika maisha ya kimwili tuishi zaidi kiroho. Sasa ninyi watumishi, dhambi mmemwachia nani? Mbona matoleo yote mmechukua? Dhambi mnakubali wanadamu waishi maisha ya dhambi. Mnahubiri injili za namna gani? Injili hizo ni za kipagani, ni za kishetani, na ndio maana maafisadi wamo ndani ya kanisa, wazinzi wamo ndani ya kanisa, wachawi, warozi, waongo, wasengenyaji, vibaka, Waporaji wakubwa sana wanaopokea rushwa serikalini ndio wamo ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wa leo hawakemei dhambi. Na wewe mpendwa, wewe unaona maisha yanakupiga kweli, umepigika kweli kweli, unaanza kujiuliza, hivi mimi kweli maisha haya, wokovu unanipeleka wapi? Sasa leo mpendwa, nimekuletea ujumbe ambao unakwambia au ambao unakuonyesha sababu ya kutokata tamaa au kutokubali kushindwa, yani ukatae kushindwa. Tusome maandiko matakatifu hapa. Mpendwa, tusome katika Wakorinto wa pili hapa. Tunasoma ile sura ya 4 pale, tunaanzia mstari wa 16 hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa hiyo hatukati tamaa, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Ampendwa na wewe mtazamaji, wewe ambaye unategea sikio katika siku ya leo, hapa ndo nataka nikazie sana, maana nakumbuka wazi neno hili moja tu ndo nilikuwa najua. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Na ndio maana watu wanaokuja na kuambia, oh, wewe kushinda lazima ujue Biblia yote. Hapana mpendwa, huku kusoma na kuanza kumemorize, hiyo ni kazi ya mwili zaidi. Maana Mungu, neno la Mungu anatuambia wazi kwamba yani ataachia roho wake ili kwamba mpendwa, maandiko haya wewe usianze unapiga kichwa hivi, pale pameandikwaje sikumbuki. Roho Mtakatifu akukumbushe kulingana na mazingira unayopitia na hali ulionayo wakati ule. Na mimi niliwahi kupitia wakati mgumu sana kwenye maisha mpendwa. Nilikuwa nimeshaona kifo, nikasema hapa ni Mungu tu amebaki. Na neno ambalo lilinitia nguvu ni hili hapa. Anasema japo utu wetu wa nje unachakaa, watu wanakutazama, wanakuchunguza, wanaangalia, wanasema yani huyu na ile wokovu wake ameshakufa. Yani huyo, mimi ningekuwa yeye ningetupilia mbali mambo ya Yesu. Waache wacheke, maana wao wanaona utu wako wa nje. Na kweli inawezekana umechakaa, labda ni magonjwa tangia umeolewa au tangia umezaliwa. Yaani ni misimu na vipindi vya magonjwa. Yaani utu wako wa nje kweli umechakaa, watu wanacheka, lakini wanachoshindwa kutambua, wanasema mbona hafi? Na hapa ndo kuna siri ya ushindi. Maana nasema utu wetu, japo utu wetu umechakaa, umeoza, yani hautamaniki kama vile Ayubu, lakini amesema kwamba utu wetu wa ndani, na pale ndo nafasi ya Mungu sasa, ambapo hakuna yeyote anayeweza kugusa pale. Pindi wewe ukisimama na Yesu ukisema yani naumia, yani hawawezi kugusa hata mwili wako. Ana akigusa tu mtu ni maumivu makali. Pale ndo kuna ushindi ndani kule, ambapo mtu wa kimwili hawezi kuona. Na watumishi wengi tatizo wanachunguza nje tu, Yule mbona kama ameokoka, mbona maisha yake hayaendi? Kama ameokoka kweli, mbona yeye ni shida baada ya shida? Mbona ni labda inawezekana hata mpendwa, kuna vifo kwenye familia yako, mpaka watu wanasema sasa huyu labda wana maagano ya kiukoo, yani nini na nini.
Acha wao waseme wanavyosema. Wewe nakwambia leo, simama na Yesu. Kwa hiyo amesema, mpendwa, hatukati tamaa, hatukatishwi tamaa na kuchakaa kwa utu wetu wa nje, maana ndani tunafanywa yani utu wetu wa haleluya, haleluya, orekosi ya taraborabashi, haleluya. Amesema mpendwa, utu wetu wa ndani. Kumbe kuna utu wa nje na utu wa ndani. Sasa kama mtu hawezi kuona utu wako wa ndani, atakuwa na hukumu wewe kwa kupitia mwonekano wako wa nje. Maana Wakristo wengi wanaaminishwa kwamba ukishampokea Yesu Kristo lazima uwe ni mtu unayetoboa maishani, yaani unapata chochote. Mpendwa, kumbuka hata Yesu mwenyewe alikuwa na maisha magumu kwenye uhalisia wa maisha ya kimwili, alikuwa na maisha magumu mpendwa, mpaka anamwambia wewe baba yako ni fundi seremala yule, na wewe lazima wanakutazama, anasema yaani baba yako ni choka mbaya. Na ulishaona mpendwa, anakupa kazi ukaifanyia utafiti mwenyewe. Kwenye makanisa ya kileo, kama hauna pesa pendwa, hata uwe umesimama kiroho namna gani, wewe kama ni choka mbaya, yani utu wako wa nje umechoka kweli kweli kweli, yani wanaangalia wakisema mchango, ukijitahidi unatoa 500. Pendwa, utakuta wewe haupewi nafasi yoyote, wala hauna hata neno, hawawezi hata kuja kuuliza ushauri, japo umesimama kiroho. Na hapa wengi ndio wanashindwa na safari mpendwa. Oh, mtazame Yesu, mwangalie Yesu Kristo. Acha kuangalia yale wanadamu wanafanya, maana watakukatisha tamaa, utaishia njiani. Amesema wazi pendwa, japo hatukati tamaa, japo utu wetu wa nje ni choka mbaya, choka mbaya yani wanaona kama tumeshaoza, tumeshakufa. Maana hata nyumba unayoishi mpendwa, mvua ikinyesha, wewe na mke wako mnasimama hivi na kuwa mnafahamu, mnatafuta sehemu ya kujikinga. Yaani watoto wanalia, baba, nyumba inavuja, wala ni sijui nini, kama ni mabati au ni nyumba ya nyasi au nyumba ya udongo, hata udongo unaanza kuangukia watoto. Yaani hali mbaya sana. Au labda wewe ni magonjwa, yani leo wiki ukiwa mzima, wiki inafuata ni mahututi. Kwa hiyo watu wanapoangalia wanaanza kuhukumu. Mpendwa, mimi nataka nikufariji siku ya leo kama Mkristo yule ambaye anamfuata Yesu Kristo, amemkabidhi Yesu Kristo maisha yake. Wewe usikubali kukata tamaa, japo utu wako unaonekana vibaya, japo maisha yako mpendwa yanaonekana kwamba hauna mbele wala nyuma. Anakujua Yesu Kristo, anakutambua Yesu. Mpendwa, wewe kaza moyo, wewe jipe moyo, wewe mpendwa, usikubali, maana wengi mnakata tamaa kwa sababu hii ni njia au ni silaha ambayo mwovu shetani anatumia sana, yani kutukatisha tamaa. Mnasema na huyu Yesu, yani unaomba anajibu wengine, maana watu wanadhani kwamba Yesu amejibu wanapoona mtu ametoka kwenye hali mbaya, yani mara moja tu wanaona mamari ameshanunua gari, amejenga jumba lizuri, wanaamini mbona Yesu wengine anawajibu, mimi ni nini? Mpendwa, acha nikwambie wazi kwamba Yesu Kristo anajua hatima ya maisha ya kila mtu, na ndio maana siku ya leo hakuna mwanadamu yeyote anayeweza akakwambia kwamba hatima yako ya maisha ya kesho itakuwa namna gani au miaka ijayo. Anayetambua ni Yesu peke yake, mpendwa. Kwa hiyo wewe sijui unapitia maisha gani, wewe sijui mpendwa kwa katika mazingira gani, mimi nakwambia jipe moyo, usikate tamaa. Hata ukiwa kwenye mauti, Yaani wanaona huyu, wanasubiria tu, wanasema ngoja tuangalie afe tu tukazike, maana ameumwa muda mrefu. Hafi mtu, hafi mtu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sema kadri aishivyo Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi. Hafi mtu hapa, na shetani lazima nimwaibishe wale ambao walikuwa na kusema, wale ambao wamedharau maisha yako ya wokovu. Lazima Mungu ajitwalie utukufu kwa kukurudishia uzima na uhai, na uende ukaitangaze habari njema, injili ya Yesu Kristo inayowaleta mamilioni kwake Yesu, na sio ndani ya kanisa lenu. Maana watu wengi siku za leo tumefocus tu kuwaleta watu makanisani, lakini makanisani sio kwa Yesu, sio kwa Yesu. Mpendwa, tuendelee kusoma maandiko matakatifu hapa. Mpendwa, hapa tulipo joto limekuwa ni kali sana nchi hii kwa miezi ya msimu wa summer season au kiangazi hapa, joto limekuwa ni jingi sana na maisha sio ya kawaida kivile, lakini kwa neema ya Mungu bado tunaishi na bado tunahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, maana tunaamini mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Na ndio maana mpendwa, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba hatuwe tayari kuhubiri injili mpendwa, wakati usiofaa na wakati unaofaa. Yani hata iwe ni kwenye mauti, bado mtangaze Yesu mpendwa. Unajua dini zingine hapa duniani wanakuambia Wakristo ni wakufa, wanaamini wao wakikuua wewe Mkristo eti wametoa sadaka kwa Mungu. Mashetani hawa, na wewe unajua ni dini gani ninaloliongelea. Hey, vikundi vyenye jitihadi vya kijihadi ambavyo unajua ni mambo ya Uislamu huko mpendwa. Hawa wanaaminishwa wengine huwa Mkristo ni kafiri. Wewe huwa ni ushetani. Kwa jina la Yesu Kristo muokoke wote. Unamuua mwanadamu. Wewe uliumba mwanadamu mpaka uwe. Ulimuumba mwanadamu mpaka uwe na haki ya kumuua wewe. Yaani Mungu aliyemuumba mwanadamu ndio akwambie umuue wewe. Hamuoni kama mko kwenye dini ya kishetani? Na watu wengine wanaogopa, usiseme dini za watu. Dini za watu, hatuhubiri dini, tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai. Aliye hai. Mpendwa, tuendelee kusoma maandiko matakatifu. Kwa hiyo akasema kwa hivi, kwa maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya kitambo inatutayarisha kwa ajili ya utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi kupita kiasi, kwa sababu hatuangalii yale yanayoweza kuonekana, bali yale yasiyoweza kuonekana. Kwa maana yale yanayoweza kuonekana ni ya kitambo tu, bali yale yasiyoweza onekana au kuonekana ni ya milele. Pendwa, kama nilivyotangulia kusema, Wakristo wengi, walokole wengi, waenda makanisani wengi wanashindwa kwa sababu moja. Kwa sababu hiyo moja, mpendwa, wewe nenda uangalie kwa asilimia kubwa sana wanashindwa simply kwa sababu wanaangalia yale yanayoweza kuonekana kwa macho haya, yale ambayo wanaweza kugusa, yale ambayo wanaweza kunusa na kugusa. Pendwa, hapa ndo wengi wanashindwa. Maana yeye amesema mpendwa kwamba hii dhiki yetu nyepesi ana wakati mwingine mpendwa, dhiki ulionayo inaweza kuwa usione kwamba ni nyepesi, kaona kwamba hapa kweli ni hali sio ya kawaida, kweli mimi nitashinda, nitatoboa. Nataka nikwambie wazi mpendwa kwamba dhiki ulionayo Maandiko matakatifu yamesema ni nyepesi, amesema ni ya kitambo, na mimi hili neno ndio linifariji. Na kizuri zaidi akasema kwamba hiyo dhiki, hayo mateso, pendwa, huo masikini ulionao, hizo shida unazopitia, machozi unayolia, huzuni ulionayo mpendwa, mateso na unyanyasaji unaopitia, hayo yote unayopitia mpendwa, ambayo unaona ni mateso au ni dhiki katika maisha yako, amesema kwamba hayo ni ya kitambo tu, yanapita, vumilia, maana hayawezi linganishwa. Ndio amesema hayawezi kulinganishwa mpendwa, na utukufu wa milele ambao utaupata. Anasema una huu utukufu unazidi ongezeka, yani unazidi kuwa mwingi, anasema hata kupita kiasi. Kwa hiyo akasema hivi, kwa hiyo hizo dhiki, hizo taabu, shida, matatizo, kilio, machozi, mpaka unafikia wakati unataka kukata tamaa. Amesema usikate tamaa, maana hayo yote dhiki, shida na taabu na kilio na huzuni, anasema hayo yote yanakuandaa wewe kwa ajili ya utukufu mpendwa ambao utaupata. Na anasema hayo yote hayabaki pale. Kwa hiyo Mungu anataka watu ambao au Wakristo warokole ambao hawakati tamaa. Yaani unaona hauna bado unasema nina Yesu. Maana mpendwa, siri kubwa ambayo watu wengi, Wakristo wengi, waende makanisani wengi, siri kubwa sana na siri nzito ambayo watu wengi hawaifahamu ni kwamba katika dunia hii, katika dunia yote mpendwa, hakuna kitu chochote chenye thamani kubwa, chenye thamani kubwa kuliko kumpata Yesu Kristo wa Nazareti. Narudia, katika dunia yote hakuna jambo wala kitu chochote ambacho unaweza ukipata kikawa na thamani kubwa kuliko kumpata Yesu Kristo, kuliko kufa, akusulubiwa, kufa na kufufuka na Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna jambo lolote, hakuna kitu chochote. Ununue ndege, uwe rais wa nchi, uwe amri jeshi wa nchi. Pendwa, nasema na ninarudia, uwe askofu wa makanisa yote ya Kipentekoste, ya Kisabato, ya Kimoraviani, ya Kianglican, whatever, Papa Francis, hakuna jambo na kitu chochote katika dunia ya leo unaweza kupata kikawa na thamani kubwa mpendwa, hata uwe na pesa zote zote mpendwa. Na ndio maana neno maandiko matakatifu yanatuambia wazi, itakufaidi nini wewe mpendwa kama utapata vyote vya duniani, yaani utajiri na pesa, dhahabu, shaba na almasi, vyote ukapata majumba mazuri, wanawake, wanaume, magari, vyote na ndege zote, lakini akasema mwisho wa safari hii ukapoteza uhai wako, anasema itakufaidi nini? Na ndio maana siku ya leo ninakwambia kwa asilimia zote, nikiwa na imani isiyoyumbishwa mpendwa, kwamba yote ya duniani haya ni mavi mpendwa, maana hakuna kitu chenye ubora zaidi kuliko kumpata Yesu Kristo. Lakini Wakristo wengi siku tulizo nazo wanaamini kwamba wakipata pesa na nini basi wamekuwa bora kuliko wengine, na ndivyo ilivyo kwenye makanisa. Mtu ni shetani, hawajui hata utajiri alionao, hawajui hata pesa alizonazo. Na ninaposema hivi, watumishi wengi, wachungaji wengi wananikodolea macho, wanadhani kwamba nawasema wao. Kama imekugonga basi wewe ahili na kuhusu kweli kweli, maana kama haikuhusu na wewe ndio sio mwelekeo wako, mpendo, haina shida. Wengi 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 watumishi wengi wanawapa mashetani vyeo makanisani, na ndio maana makanisa ya leo hayana nguvu.
Naona mnapanga maombi, nasema tumeahirisha. Eti kuna jambo ambalo ni la muhimu sana inaendelea. Jambo gani? Pendwa, wokovu ni wa mtu binafsi. Hii ya kusema tunakusanyika pamoja ni ilikuwa kwamba tufarijiane, tutiane moyo. Yaani pale mwingine anapotaka kukata tamaa, wewe unamtia moyo, unamwambia ndugu, tuendelee safari, mwisho wa safari umekaribia. Lakini wengi wenu mnafika, mnaenda makanisani, wanawaambia tu jinsi ya kutoa, yaani wanaonyesha kama dunia bado haijaisha, wanaonyesha kwamba bado tuko hapa duniani. Sasa mpendwa, mimi nakwambia kwamba mwisho wa safari umekaribia. Na wewe mtumishi unaendelea kuwadanganya watu kwamba watoe tu. Yaani watu wamejikita sana kujenga makanisa, kujenga makanisa. Na mpendwa, na sijui ni kwa nini wahubiri, mbona hamwambii watu kwamba watu wenyewe ndio kanisa? Yaani watu wamejikita sana kujenga haya majengo. Maana ukiangalia wale mitume, kanisa lilipokuwa linaongezeka mpendwa, haujasikia kwamba walikuwa wanakusanya masandaka, wanajenga jengo kanisa sehemu fulani, kanisa sehemu fulani. Hapana mpendwa, ulikuwa unaona kwamba walikuwa wanaleta vyote, yani ukishaokoka vya kwako vyote unaleta pale, inakuwa mali ya pamoja. Kwa hiyo wanakula kwa pamoja, wanafurahi. Lakini siku za leo watu eti leteni hela tujenge kanisa, fanyeni hivi. Mpendwa, sisemi kwamba ni sio jambo jema, lakini yanayotendeka mule, hakuna mamaraya, hakuna wazinzi, hakuna wachawi ndani ya kanisa ambao pia wanashiriki kujenga kanisa hilo. Kwa hiyo wapendwa, sisi tuwe tayari, nasema tuwe tayari, maana Yesu amekaribia. Yesu amekaribia. Kama hujaona mpendwa, hata kwenye michezo ya Olimpiki ambayo inaendelea katika taifa la Ufaransa, katika mji wa Paris, katika sherehe za ufunguzi wa michezo hiyo ambayo ni Paris Olympics 2024, katika ufunguzi wa michezo hiyo walionyesha ushetani uliopindukia. Na ndio maana kama wewe ni mwanariadha, maana michezo hii mpendwa inajumuisha mataifa yote, michezo ya namna zote. Kwa hiyo na wewe kama unahusika, ujue kwamba unaungamanishwa na madhabahu ya kishetani, maana walioyaonyesha ni ishara kubwa mpendwa ya mateso yanayokuja. Mpendwa, ni upinga Kristo ambao uko waziwazi, lakini wengi wenu mmefumba macho tu, mmefumbia macho masuala kama haya au mambo kama haya. Maana waliweka picha ya Yesu Kristo walipokuwa kwenye ile sapa ya mwisho ile ule ushirika au meza ya Bwana, walipokuwa wanafunzi wake ile ya mwisho pale. Kwa hiyo wakaweka ile picha kwa chini, juu walikuwepo mashoga wote, wengine wako uchi, yani vitu vya kishetani. Na picha hiyo hauwezi kuiona mpendwa, maana wameshaiondoa Facebook, YouTube waliifuta kwa sababu watu walisema ni kudhalilisha Ukristo. Lakini mpendwa, huyo ni shetani, amewaonyesha kwamba ana nafasi katika mataifa kwa zaidi ya 99% ya mataifa yote duniani. Na unajua kama hili limetokea katika taifa la Ufaransa, inamaanisha kwamba taifa lile ni la kishetani kweli kweli. Ushoga unatangazwa hadharani, mambo yake yule mnyama wa Ufunuo ambaye anakuja kuua mpendwa, na yeye wakamwonyesha masanamu ya ng'ombe, vyote ambavyo vinahusiana na miungu, kuabudu miungu. Sasa na kamtu kameenda, ni mwanariadha, nimeenda kutoka Kenya, nimetoka. Wapendwa, mnaungamanishwa na madhabahu ya kishetani bila kujua. Na ndio maana utakuta mtu anaanza kusema ushoga sio shida bwana, hata mimi mwenyewe najisikia kama najisikia vile kama nataka kuwa shoga, yani najisikia kama na mimi ni, yani huyu ni mwanaume anasema, yani anaanza kujisikia kama nina DNA za kike, au yani feeling ambazo najisikia na kama vile mimi ni mwanamke hivi, au ni mwanamke anasema najisikia vile kama mimi ni mwanaume, angalia nina maso, ona najisikia yani anajisikia naweza kuoa. Huyo ni mwanamke. Kwa nini? Ni kwa sababu ulienda ukaangamanishwa na madhabahu yale ulipohudhuria michezo hii ya Olympics. Pendwa, hata ukiangalia chanzo au chimbuko ya michezo hii ya Olympics ilikuwa ni waabudu sanamu, vitu vingine. Wapendwa, msiwe mnatilia au msiwe mnavishangilia sana. Na ndio maana tunapowaambia wapendwa kwamba kuna watu bado wanaenda kanisani lakini wanaabudu sanamu, wanashangilia au wanashabikia sana mambo haya ya kidunia kuliko wanavyoshabikia injili ya Kristo Yesu. Kwa mfano, unasikia mahubiri haya, hata hauwezi kumpa mwenzako asikilize ujumbe wa kweli kwamba asikate tamaa katika dunia hii, japo utu wake wa nje unaonekana umechafuka, ni choka mbaya, ameharibika, hana mbele wala nyuma, yani wanamcheka, anazomewa anapopita mtaani. Wanasema na huyu naye kuugua kwake labda, yani labda sio Mkristo. Unajua, na watu wameaminishwa injili za ajabu ajabu, eti kwa kuwa wewe unaugua, kwa kuwa wewe unakuwa mgonjwa mara kwa mara, watakwambia eti wewe haujaokoka, oh, labda kuna dhambi ambayo huja. Hapana mpendwa, hizi ni kanuni na taratibu za wanadamu. Mungu yeye anasema mpendwa, japo utu wako wa nje umechakaa, utu wako wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya! Yani neno kama hili ukilisikia pendwa, ndio utajua uwe na chochote usiwe na chochote. Kanisani wakuone wewe ni sio wa thamani, hautajali, maana unajua hata ukikaa nyumbani kwako na familia yako, anajua ninaposema hivi, wachungaji wengi wataanza kuniangalia na jicho kali sana, maaskofu wengi wataniangalia na jicho, hawa watumishi wa mishahara wataniangalia kwa jicho wakisema, wewe unataka watu wasije kanisani. Mimi simaanishi hivyo mpendwa, ila nasema kwamba yani wewe kama unaona yani wewe sio wa thamani popote pale ulipo, usikate tamaa. Wewe una kanisa, wewe umeoa, una mke wako, una watoto wawili, maybe una watoto wanne, una watoto watano, au hata wewe ni mke na mume. Pendwa, hili ni kanisa tosha, maana maandiko yanasema wazi kwamba wanapokusanyika wawili, kuanzia watu wawili kuendelea, wakikusanyika kwa jina lake, oh Bwana Mungu aliye hai, oh anasema pale pale atakuwepo Yesu Kristo. Kwa hiyo hajasema eti nenda utafute ruhusa, oh omba mchungaji, kama mchungaji tukakusanyike. Watu wengine eti kufanya hivyo ni kwa ruhusa maalum. We, acha njia za kupotosha watu mpendwa. Mnakusanyika kwa nia moja ya kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema pale lazima awepo. Sasa watu wengine mnakata tamaa. Oh, mimi nimeenda kanisani yani hawanisikilizi. Oh nini oh, wewe. Oh, nataka niache mambo ya Ukristo, nihame niende kwenye Uislamu. Unatokaje kwenye Ukristo? Unatokaje? Maana Ukristo ni kuwa ndani ya Yesu, sio kuingia ndani ya kanisa. Wapendwa, mtofautishe. Sasa wewe utatokaje ndani ya Yesu uende ndani ya shetani? Ya shetani, waabudu miungu wale. Yeyote asiyemwamini Yesu Kristo, yeyote asiyemjua Mungu kupitia Yesu anaabudu sanamu. Sasa na wewe unatokaje ndani ya Kristo unaenda nje yake, unasema unatafuta sehemu sahihi? Hapana mpendwa, wewe pale pale nyumbani kwako anza ibada. Unaona familia nyingi zimeharibika, ndoa nyingi zinavunjika. Ni kwa nini? Mpendwa, ni kwa sababu hata nyumbani hamuombi. Wakristo wengi wamezoea kuomba tu anapoenda kanisani. Bwana asifiwe, ni heri kuona ndugu. Yaani akiwa kanisani tu ndo anaimba ni heri kuona ndugu.
Unapokwenda mbinguni. Sasa mpendwa, ukiwa nyumbani, maana kanisa la kwanza mpendwa, na ndio maana ukiangalia hata mitume kipindi kile kanisa inaongezeka, watu walikuwa wanakusanyika sehemu sehemu, vyote wanachangia, wana furaha. Lakini siku hizi vyote wanachukua maaskofu sadaka au vikumi. Wajane siku hizi hawatunzwi, yatima wameachwa. Tuna watoto wengi mitaani, sio kwamba wanapenda mpendwa, wengine wametelekezwa na wazazi wao, wameachwa na wazazi wao. Maana hii ndio ilikuwa iwe kazi hata ya kanisa, kwenda angalau mnachukua kulingana na uwezo wenu, au mnamwomba Mungu atende miujiza, maana wale ndio Mungu anaweza hata kuwatumia. Kwa hiyo mpendwa, wao usikate tamaa. Wao wewe utu wako umechoka. Wewe mpendwa, unaona kuna dhiki, sijui ni dhiki ya namna gani unapitia. Inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ndoa yako inataka kuvunjika, ala labda hakuna maelewano, inawezekana familia imekutenga, inawezekana mpendwa, yani umekataliwa kila sehemu, umetafuta kazi umekosa, yani umekataliwa katika mazingira namna gani? Namaanisha kwa mazingira namna zote, yani imekuwa ni tabu. Mpendwa, mimi nataka nikwambie wazi kwamba usikate tamaa, maana hiyo dhiki, hiyo shida, hiyo tabu ambayo wewe unapitia muda huu mpendwa, ni ya kitambo, inaisha. Maana amesema utu wako wa nje tu ndio umechakaa, lakini kama utaendelea kumwamini Yesu, mwambie hapa Yesu, hata nikifa bado na kung'ang'ania hapa siachi. Namwambia Yesu, hata umauti unikute siachi. Yesu sasa atasema hili jamaa sasa limekuwa ni bounce kweli, yaani ya kwangu. Kwa hiyo acha na mimi nijionyeshe kwake. Kila ndo anataka, maana ndo amesema kwamba hiyo dhiki ni ya kitambo mpendwa. Lazima hiyo inakutayarisha mpendwa kwa ajili ya utukufu, ya utukufu mpendwa. Ndio maandiko amesema, na amesema ni utukufu wa milele. Yani kumbe, yani siri ni kwamba adhiki, taabu, shida, matatizo hayo yote ambayo yamekusonga, amesema haya ni ya kitambo, yanapita mpendwa, hayabaki pale milele yote. Labda wewe unaweza kusema mbona tangia nizaliwe nimepitia haya yote na sijawahi yani kufurahia. Mpendwa, bado ni kitambo, hayo sio ya muda mrefu. Maana amesema huu utukufu ambao utaupata, amesema ni wa milele na milele. Na huwa anasema ni utukufu wa namna gani? Ni utukufu mwingi kupita kiasi. Ndio ni maandiko matakatifu. Kwa hiyo wewe utachagua wewe mwenyewe mpendwa. Ndugu na wewe mtazamaji ambaye unategea sikio katika siku ya leo, niamini kwamba unajua mpendwa kwamba hayo yote yawe ni matatizo, shida za namna gani, hauna pesa. Maana watu wengi yani wamekata tamaa, yani wanataka ya kuonekana. Maana amesema mpendwa, haya ya kuonekana sio kitu. Amesema haya yote unayoyaona yanapita, na ndio maana naona mtu anaweza kuwa tajiri leo, lakini kesho ukakuta ni maskini choka mbaya. Yani vitu wewe ulivyovihangaikia, ulisumbukia utajiri wako miaka na miaka, ulikuwa haulali hata kulala. Yani unajitaabisha, unahangaika, unaamka asubuhi, usiku haulali. Maana ndio wanakuambia ati ndio kanuni za kufanikiwa. Mpendwa, ndani ya miaka 20 au miaka 30 ya maisha yako ukaja kutoboa maisha, lakini ukashangaa hayo yote ndani ya dakika 5 au dakika 1 yote ukayapoteza. Na ndio maana amesema haya yanayoonekana kwa mfano kwa macho mpendwa, amesema ni ya kitambo, lakini yale yasiyoonekana. Na hapa ndio Wakristo wengi wameshindwa, hawayaoni yasiyoonekana, hawayakubali, hawaamini yasiyoonekana. Na hapa mpendwa, kuyapata yasiyoonekana sio kwamba ni kutoa kwako sadaka eti kwa kumbe toa mara nyingi haujaona mafanikio. Hapana mpendwa, haya yasiyoonekana ambayo wewe utayapokea ni pale unaendelea kuishi na kukaa ndani ya Yesu Kristo, unaishi maisha matakatifu. Mpendwa, na kusihi wape ujumbe huu ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao waweze kubarikiwa ana ujumbe huu. Wasikate tamaa kamwe, Wasikubali kushindwa kwenye maisha. Na njia pekee ya kutokubali kushindwa kwenye maisha ni pale wewe utakapochagua kuona yasiyoonekana. Maana imani ndo hiyo hiyo. Imani tunaamini yale yasiyoonekana kwamba yapo, mpendwa. Sio wewe kwa kuwa umeona ndio uamini. Hapana, huo ni upagani ambao umepindukia, mpendwa. Wewe mtazamaji na wewe msikilizaji ambaye umenitegea sikio hadi mwisho wa ujumbe huu, napenda nikubariki katika jina la Yesu Kristo kwamba ukashuhudia ushindi, kwamba usikubali kukata tamaa. Na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mapito na njia zozote na mateso unayopitia yasikufanye wewe ukate tamaa. Usikubali kushindwa, mpendwa. Japo utu wako wa nje unaonekana umekufa, umeharibiwa, hayo mpendwa ni ya kitambo, lakini utukufu ambao wao utaupokea mpendwa, anasema ni utukufu wa milele ambao mpendwa, maandiko yametuambia wazi kwamba ni mwingi kupita kiasi. Kwa hiyo jipe moyo mpendwa, ubarikiwe kupokea ujumbe huu katika siku ya leo. Anakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.